Ladies and gentlemen, ninawasabahi na kuwasalimu hamjambo. Soge karibu tupashane mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Nina imani kwamba serikali ya Mr. Ruto inafuatilia sana kila ambacho kinaendelea katika taifa la Malawi. Rais wa Malawi Bwana Lazarus Chakwera ameweza kushindwa kwenye uchaguzi, yaani amekuwa one term president. Uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa siku ya Jumatano katika taifa la Malawi unaonyesha kwamba Bwana Lazarus Chakwera ameweza kushindwa na kiongozi wa upinzani Bwana Mutharika. Mutharika ameweza kumshinda Lazarus Chakwera kwa asilimia kubwa sana. Of course, nimeona vituo vingine vya habari vikiripoti kwamba huenda pakaweza kushuhudiwa kitu ambacho kinaitwa marudio ya uchaguzi, yaani runoff. Atakana kwamba marudio ya uchaguzi yatafanyika, Lazarus Chakwera atakuwa ameshindwa. Hiyo imeweza kuanika wazi jinsi ambavyo watu wa Malawi wameweza kumkataa. The same same Lazarus Chakwera aliweza kuingia mamlakani akijiita kwamba yeye ni pasta, akisema kwamba atanyorosha uchumi wa taifa la Malawi. The same way William Ruto aliweza kuingia mamlakani akibeba Biblia kubwa akilia kanisani, the same way Lazarus Chakwera alikuwa analia kanisani akisema kwamba yeye ni muokovu. Lakini unajua nini mpenzi mtazamaji? Lazarus Chakwera mwenye alikuwa analia kanisani akisoma vifungo vya Biblia, akiinua Biblia kanisani, amekataliwa na wananchi wa taifa la Malawi. The same way William Ruto alipoweza kuingia mamlakani ama aliweza kuingia mamlakani kupitia kwa njia ya kujifanya yeye ni pasta, kulialia kanisani yeye ni mwokovu, lakini miaka mitatu baadaye wananchi wameweza kumkataa. Ni kitu gani hichi ambacho kimefanya wananchi wa Malawi kumkataa Bwana Lazarus Chakwera mwenye ameweza kushindwa na Bwana Mutharika? Unajua ni nini? Uchumi mbaya, bad economy. Uchumi umeweza kuzoroteka katika taifa la Malawi, na wafanyabiashara katika taifa la Malawi wanalia, wananchi katika taifa la Malawi wanalia kwamba mambo yamekaa magumu. The same way katika taifa letu la Kenya uchumi umeweza kuharibika, wananchi hawana kazi, vijana ambao waliweza kuahidiwa kazi milioni 4 hawajaweza kupewa, ushuru ni ule ambao umeweza kuongezwa, ufisadi umeweza kujenga hema katika taifa letu la Kenya, mauaji ya kimbari, extrajudicial killings, pamoja na utekaji nyara, vyote vinafanyika katika taifa letu la Kenya. But now similarities with Malawi inaonyesha kwamba ni uchumi mbaya, na katika taifa letu la Kenya hauwezi ukajua kuwa uchumi ni mbaya mpaka uweze kumuuliza mfanyabiashara. Atakuambia katika serikali ya Bwana Ruto uchumi umeweza kuharibika. Hata ile mtumba ambao tulikuwa tunanunua 50 sasa hivi unauziwa 100 au 150. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wafanyabiashara wanaweza wakakwambia kwamba uchumi umeweza kuharibika katika utawala wa Mheshimiwa Ruto. I think unajua siku hizi mimi huwa nasoma magazeti, ndio haya hapa yote. Hapo jana niliweza kusoma, ilikuwa hapo jana ama leo? Ilikuwa leo nimeweza kusoma kwamba I think ilikuwa ni gazeti gani lile? Kuna gazeti ambalo niliweza kusoma hapa ambalo lilikuwa linasema kwamba serikali imeweza kupunguza ile student capitation ambayo inapeanwa kuelekea kwa kila mwanafunzi kuelekea kwa shule za sekondari kutoka shilingi 22,400 kwa kila mwanafunzi mpaka shilingi 15,000. Kumaanisha kwamba mzazi atagharamia hizo zingine ambazo zimeweza kuondolewa na serikali. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kupeana wanafunzi waweze kupata masomo ya bure, masomo ya afueni. Lakini cha kushangaza, serikali iko na pesa za kuongana walimu shilingi 10,000 10,000 kipindi ambacho walikuwa wanafanya mikutano na rais. Rais hataki kuwaeleza walimu mbona ameweza kukata hiyo student capitation, lakini anaweza kawaita walimu 10,000 kutoka kote nchini awapeleke State House, awaahidi, alafu aweza kuwapea 10,000 each ili kudivert yale maoni ambayo yangetolewa na walimu kuwa mbona serikali imeweza kukata pesa za karo. Lecturers ndio hawa wanaendelea na mgomo. Lecturers wanaendelea na mgomo. Wachana na hii mikutano kidogo kidogo ambao William Ruto anaandaa na lecturers 10, 5, alafu anasema kwamba anaendelea kutatua. Lecturers kote nchini wameweza kugoma. Na sababu kuu ambayo imeweza kuwafanya unagoma, mpenzi mtazamaji, ni serikali imeweza kupuuza kuwalipa marupurupu yao. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuwalipa lecturers marupurupu yao, lakini serikali iko na pesa kuweza kuwaita wananchi kutoka kwa kila kaunti, wanawapeleka State House, wanawapea 10,000 each. Sijui kama mnanielewa. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuwalipa wananchi, yani za kuweza kuwalipia wananchi kwenye huduma za SHA, kuweza kuwalipa lecturers waweze kurudi darasani. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuajiri vijana wa Gen Z kote nchini, lakini wako na pesa za economic empowerment. Kwa wiki moja wanatumia zaidi ya milioni 200 kwenye mambo na economic empowerment. Kwa wiki moja au kwa siku moja, Rais William Ruto anatumia zaidi ya milioni 100 kuwaonga wale ambao ameweza kuwaita State House, kuwaelezea ubora wa kuweza kumchagua awamu ama wa kuweza kumchagua 2027. Lakini hakuna pesa ambazo zinaweza zikamupea kazi kijana wa Gen Z. Hakuna pesa ambazo zinaweza zikapunguzia wananchi ushuru. Hivi majuzi wameweza kuongeza mafuta kwa shilingi 10 ya petroli, mafuta ya diseli na mafuta ya mafuta taa. Kutoka hapo wanapunguza 0 0, 0.12, 0.13, alafu wanasema kwamba mafuta yanazidi kuteremuka, lakini kipindi ambacho wanapandisha, wanapandisha na shilingi 10. Kipindi cha kuteremusha wanateremusha na 0. Where are we heading as a country? One term. One term. Ni wangapi ambao wako tayari kuweza kupeleka hii serikali one term? I wish William Ruto anaendelea kuangalia yale ambayo yanatendeka upande wa Malawi. Kipindi ambacho wananchi walikuwa wanaimba one term, Bwana Musalia Mudavadi aliweza kusimama akasema kwamba huu ni Gachagua anaeneza ukabila kote nchini. Kwani watu wa Malawi ambao wameweza kumkataa rais wao na wameweza kumchagua kiongozi wa upinzani, waliweza kumkataa kwa sababu ya ukabila? Hapana. Waliweza kumkataa kwa sababu ya uchumi ambao umeweza kuzoroteka. Katika taifa letu la Kenya, tukiuliza serikali maswali, mbona uchumi umeweza kuzoroteka, wanaanza kusema kwamba oh, sijui hatutakii jamii ambayo iko mamlakani, hatutakii William Ruto mazuri kwa sababu yeye anatoka katika jamii ya Wakalenjin. Who said that? Tunaangalia tribal lines, tunaangalia kazi ya mtu, tunaangalia kazi ya mtu.
Is President Ruto one term or two term? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. May God bless you. See you in the next video.